Mnajua kwa nini 99% watu wanakufa macho yako wazi? Unajua sababu yake? Huwezi kujua. Maiti yoyote utakayemkuta akitokwa na roho, macho yanakuwa yako wazi, alafu aliyekuwa pembezoni mwake aya atakayefika wa kwanza anajitahidi kuteremsha yale macho. Sababu kubwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haiondoki nafsi ya mmoja wenu ila ameona amali zake zote alizozitenda tangu alibale mpaka siku nafsi inaondoka. Mwenyezi Mungu analeta ekran géant, alafu unakuwa unatizama kila hatua ulichokifanya. Ndio maana unaonaga kipindi fulani mtu anataka kutoka roho, anaweza akawapa mgongo, akaangalia ubao wake, yuko naona amali zake, nafsi inatoka, unajua unakuelekea. Ndio unakuta mtu amebaki anazubaa mpaka na Israeli anachukua macho, ugeuka hivi mtu hayupo duniani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hebu basi jitahidi macho yale siku ile yafunguke, uko na tabasamu kwa yale mema ambayo Mwenyezi Mungu atakuonesha kwa kile ulichokifanya hapa duniani. Kwa mama zangu, msivunjiki nguvu. Fanyeni juhudi zenu. Juhudi inaweza kuwa sio wewe mtoaji, lakini kwa maneno yako, kwa juhudi yako akapatikana mtoaji, sawabu mnakuwa mnazichangia.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Hizo juzu hapa tutaziwapa watoto. Shezi juzu nzuri, hata zikianguka maji haina shida, plastiki ziko vizuri. Amezitoa hizi hapa, ni mtu mmoja tu, mwanamke. Unajua wanawake wanafanya kazi kubwa sana katika hii jamii yetu. Ameitoa hii hapa ni Munira Saidi. Mungu amlipe kila la kheri, amfungulie katika maisha yake. Kila herufi ya Qur'ani itakayosomwa kwa watoto hawa kupitia sadaka yake hii ya majuzu, basi iwe ni nuru na baraka katika maisha yake, na pale palipotoka, mimi na imani amenunua hii abi kutoka juu mbinguni, basi Mungu amzidishie mara mbili yake katika haya aliyoyafanya. Juzu nyingi zitawaenea watoto wote na zingine zitabaki kwenye store, na kule ofisini zipo na zingine zitabaki kwenye store. Hii yote nitaka kuonesheni kwamba Alhuda yetu kuna watu ambao wanaona kile ambacho tunachokifanya, kwa sababu kama mtu haoni tunachokifanya Aweza akatukabidhi haya majuzu na nzuri sana hizi hapa. Hata Buyenzi mkienda dukani hamtazipata. Zilifanya safari hizi hapa. Zimepita Dar es Salaam, zimetoka, zimeingia Kanyosha, zimetoka Kanyosha, zimeenda kwa mama fulani, sio kwa mama fulani, mpaka zije kunifikia. Zilipita katika mikono ya watu wengi sana. Lakini kwa mapenzi ya dini ameona kwamba nikifikisha kwenye Al-Huda na kwa nimewafikishia watu. Tuna juisi ambao watoto watapata mago fresh hapa. Zimetolewa sadaka na hawa hawa mama kupitia katika kundi letu lile lile la Al-Huda. Mimi naendelea kuwaombeni mama zangu. 2000 go fresh moja hapo imenunuliwa franka 9000. Sio kwamba wengi hawana 9000. Kutoa napo pia ni kujaliwa. Kutoa ni kujaliwa. Raha ya sadaka ni pale ambapo unaitoa na unaiona inaenda kufanya kazi. Aliyetoa 9000 yake anaiona.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.